Naam, karibu tena. Kama nilivyokudokeza ni kwamba kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika uwanja wa Kasarani ambapo maandalizi yamenoga kabla ya ile shughuli ya uchaguzi wa chama cha ODM itakayofanyika hapo kesho. Kwako Hussein Mohammed.
Naam, shukran sana mwenzangu Ahmed Darwish. Kwa kweli kampeni zimekamilika mapema hii leo na hapo kesho zaidi ya wajumbe 2800 watajumuika hapa katika uga wa Kasarani ili kuweza kuamua mustakabali wa chama cha ODM. Naam, mighairi ya hayo yote, hapo awali niliweza kuandalia taarifa teule kuhusiana na kampeni za mwisho za chama cha ODM, na hapo kesho tutakuwa hapa moja kwa moja kupatia matokeo na kupatia awamu yote ya uchaguzi wa chama cha ODM. Zimekuwa ni kampeni ambazo zimekuwa na msisimko na mvuto wa aina yake, wagombea wakidhihirisha ubabe na umaarufu wao na hata kutumia mbinu teule kuwavutia hadhira.
Kwĩyonania mbere yanyu nigetha muwe gĩtĩ kĩu ndĩretha gĩa chairman.
Hatima yake ilikuwa ni hii leo. Kule Mombasa, Ali Hassan Joho alikuwa mwenyeji wa timu yake na kueleza aliyopania kuifanyia ndani ya chama cha ODM.
Na tunamweleza kwamba amepigana vya kutosha, ni wakati wa yeye kupiganiwa, na asizingirwe na wale watu wa kawaida ambaye walikuwa wakimdanganya miaka nenda miaka rudi. Apeane nafasi kwa watu ambaye wako tayari kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha mwishowe aingie ndani ya State House.
Wajumbe kutoka kaskazini mashariki waliungana katika kuwapigia debe pamoja na kupinga matamshi yaliyotolewa na wenzao.
Tuongojee wale waliangusha mzee wakae pale tena watuangushe 2017, alafu wakianguka wakuja walalamike, ama saa hizi ndio tutajishika tuseme hapana, mzee, hawa wameshindwa kazi, wameshindwa na kazi, wakae kando, sisi tuendeshe kazi kwa sababu tunajiamini. Adhiga.
Na tunawaonya kwa sababu tunawajua, wasithubutu kugeuza Kasarani kuwa kisirani hapo kesho, wasithubutu. Tuna habari ya kwamba kuna mpango mbaya wa kuleta wahuni 1500 kule Kasarani kesho.
Na huko Turkana maombi maalum yaliandaliwa na kumtakia ushindi Nanok. Matayarisho kabambe yanaendelea katika uwanja wa Kasarani huku wasimamizi wakisema mikakati kabambe imewekwa. Ama kwa hakika kivuli cha fimbo hakimfichi mtu na jua. Ndivyo hali itakavyokuwa hapo kesho tutakapojua mbivu na mbichi katika uchaguzi wa chama cha ODM. Je, historia ya mwaka 2007 itajirudia tena au ndio mkoko utayalika maua? Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.